Kama mnavyofahamu, chama chetu kinaendelea na operesheni mbalimbali za kichama. Sambamba na hilo, kwa maana tuna uchaguzi wa ndani wa chama unaendelea na tunajiandaa na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa mimi kama kamanda wa operation wa mkoa nina viongozi wenzangu mbalimbali ambao tunashirikiana katika kutekeleza majukumu yetu ya kichama. Kwa nina timu ya watu kadhaa wakiwemo katibu wetu wa mkoa hapa pamoja na kamanda Alan, tunaendelea na pamoja na dereva wetu, tunaendelea na shughuli zetu za kichama maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Arusha. Sasa imetulazimu tufanye kutoa taarifa hii kwenu waandishi wa habari kwa malengo mawili: moja, umma wa Tanzania ufahamu, lakini jambo la pili, wahusika pia iwafikie taarifa hii. Lipo kusudio la kutaka kututeka mimi pamoja na wenzangu wote lakini shambulio hilo au kusudio hilo linataka kufanywa pamoja na sio tu kututeka na kushambulia gari letu la chama kwa maana ya kutaka kulichoma. Jambo hili linaratibiwa na mmoja wa wakuu wa wilaya katika mkoa wa Kilimanjaro. Anaratibu kikosi hicho haramu kinachotaka kufanya shambulio hilo kwetu. Na kikosi hichi kimewekwa kambini kwa muda fulani, wanaendelea na mafunzo mbalimbali ya kiharamia kwa ajili ya kuweza kutekeleza mashambulio mbalimbali dhidi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwamba wateka viongozi wa tiania wetu, kwa maana wagombea wetu wakati utakapofika wakati wa kuchukua fomu, ili wasiweze kutekeleza wajibu huo. Sasa huyu ni mkuu wa wilaya, ni mmoja wa wakuu wa wilaya kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro, lakini anafanya vitendo hivi vya kiharamia ndani ya mkoa wa Arusha pamoja na mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo tumempatia taarifa mkuu wa polisi wa mkoa wa Arusha, ambapo sisi ndipo tupo, kwa sababu kwanza jana walianza tukio hilo la kutufuatilia wakati tunaelekea katika safari zetu za kichama kwenye operation kwenye jimbo la Karatu, lakini baadaye tuliporudi Arusha mjini waliendelea tena na jambo hilo wakitufuatilia kwenye maeneo ambapo tunaishi na kulala. Lakini bahati mbaya na sisi tulishapata, bahati nzuri na sisi tulishapata taarifa kwamba kuna jambo hilo linataka kufanyika. Kwa hiyo tunafahamu kabisa wanaoratibu kikosi chao walivyojipanga, walipokuja katika maeneo ambayo tunaishi wakatukosa. Kwa hiyo tulipobadilisha location wakatukosa. Kwa hiyo tunaelewa nini wanafanya. Kwa hiyo sisi tunachotaka wajue kwamba kila wanachoratibu dhidi yetu tuna taarifa za kutosha, na tayari tumeshaliarifu jeshi la polisi. Tunawaacha jeshi la polisi wafanye shughuli zao, lakini na sisi tutaendelea na shughuli zetu bila hofu na bila woga. Chochote kitakachotokea huko mbele, muda na wakati utajibu kwa wakati huo. Kwa sasa hatusemi sisi nini tunapanga kufanya au jambo gani tutafanya, lakini tunachotaka wajue na wafahamu huyo mratibu wa hiyo shughuli, huyo mkuu wa wilaya ambaye anafadhili hicho kikosi haramu cha kwa ajili ya kufanya matukio haramu dhidi ya viongozi mbalimbali wa chama. Sisi tunayo hiyo taarifa na ananifuatilia mimi na viongozi wenzangu wote kwa pamoja, akikuwa na kusudio la kutaka kuniteka, kutupiga na kutudhalilisha kwa matukio hayo. Sasa sisi tuna taarifa za kutosha na tutashughulika tunavyojua sisi wenyewe kwa vyombo vyetu vya kichama na shughuli zetu za kioperation tunazoendelea nazo. Kwa hiyo Watanzania na wanachama wenzangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, sisi viongozi wenu tuko imara pamoja na yote hayo na vitisho vinavyoendelea, lakini hii haitokaa ikatuzuia kwa namna yoyote ile kuendelea kufanya kazi zetu za kichama. Tujiandae vizuri na uchaguzi wa serikali za mitaa na tujiandae kwa kila namna kwenye chaguzi zetu za ndani za chama na tuendelee na shughuli zetu. Hii tunafanya kwa sababu tunataka wajue kwamba tunajua wanachokipanga, lakini pia tunataka na nyie mfahamu kama Watanzania namna gani haya mambo yanaendelea. Tukiendelea kuyafumbia macho na kuto kuyasema, alafu yakitokea yanawezekana yakafumbwa au yakatengenezewa katika mtindo ambao haukuwa mzuri. Ni vyema tukawaambia mjue, hata yakitokea basi mjue tulishawaeleza kwamba kuna makusudio hayo ya kutaka kukatisha uhai wa watu au kuwadhalilisha watu au kuwapiga, kuwatesa na kuwaumiza. Lakini tumejipanga na tunaendelea kujiimarisha kiulinzi, na taarifa tumeshatoa kwenye jeshi la polisi. Kwa tuko imara na tuko sawa sawa. Kwanza sisi wenyewe tumeona tukifuatiliwa na hao watu, lakini pili tuna vyombo vyetu vya kichama Chama chetu kina vyombo vizuri sana vya kichama, na mnavyoangalia matukio mengi kabla ya kutokea huwa tunasema, na tunasema kwa sababu hivyo vyombo viko imara na vinafanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo ni taarifa ya kutoka ndani ya vyombo vyetu vya kichama vinavyoratibu shughuli mbalimbali za kiulinzi na za kiusalama na kwa ajili ya viongozi wake. Linaratibiwa na mkuu wa wilaya mmoja, mkuu wa wilaya kutoka mkoa wa Kilimanjaro, lakini anataka kulitekeleza ndani ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo mkoa wa Arusha una mwenyekiti wake wa ulinzi na usalama, lakini shughuli za kipolisi hizo sio za mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Shughuli za kipolisi zinaratibiwa na kamanda wa polisi wa mkoa pamoja na makamanda wake mbalimbali kwenye renki yake kwa kushuka chini. Kwa sisi tumefikisha kwenye vyombo husika, na baada ya kufikisha taarifa hiyo wao wanajua nini cha kufanya. Sisi tumewafikisha, lakini tunatumia fursa hii kumweleza huyo mkuu wa wilaya kutoka kwenye hiyo mkoa wa Kilimanjaro anaratibu shughuli hizo za kihalifu na za kihuni kwamba tunafahamu. Sisi tunafahamu. Tunachotaka ajue kwamba tunafahamu kwa aliyoyapanga jana mpaka akashindwa kutekeleza na alivyovipanga siku ya leo, si yote tunavifahamu. Kwa hiyo akae akijua tunafahamu, na sisi tutakutana huko tutakapokuwa kwenye site huko. Hayo mengine tuyaache huko kwenye site. Kwa imara na tuko sawa sawa. Kila mtu aendelee sasa kufanya majukumu yake, na niwatakie kila la heri.